Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nandy, msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kike ambaye anafanya vizuri sana right now, na ngoma yake ya Dumi featuring Billnass Bilnenga, mchumba wake huyu. Leo hii walikuwa wanafanya mahojiano pale Clouds FM na wamefunguka mambo mengi sana, mengine hata ulikuwa uyafahamu. So leo hii wamefunguka mambo mengi sana wote wawili, Billnass pamoja na Nandy. Mwijaku mwishoni mwishoni kabisa amewauliza kuhusu kulinganishwa, Nandy kulinganishwa na Zuchu. Bila shaka anamzungumzia Zuchu, japo ameuliza kwa namna ambayo sio nzuri sana, ila naomba usikilize jibu la Nandy alilojibu kuhusu kulinganishwa na Zuchu. Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye kiwanda cha muziki huu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Hebu tazama hapa.
Angalia rate yetu ya Tanzania iko bei gani, kwa sababu biashara yetu sisi tunafanya kwa shilingi na tunalipa kodi ya TRA kwa shilingi.
Iko bei gani?
Umeelewa?
Hutoki chini ya shilingi ngapi, Billnass?
Hizi sasa vitu vingine sio vitu vya kuvizungumza sana kwa sababu no, sio sababu ya siri.
Mambo mengine ya siri.
Hii ni biashara na kuna vitu vingi sana.
Utaogopesha watu. Kuna kubargain.
Lakini pia kaa ukijua watu ambao wanafanya mimi nimekuwa Billnass ni hawa watu wa mtaani ambao mtu anaendesha bodaboda, anaendesha bajaji. So sometimes ukianza kumtajia mwanaume kubwa, kumbe huyu jamaa mimi namchangia 5,000 au 10,000 anapata zaidi.
Enda kupata hii.
Umeelewa? So ni kawaida tu. Yeah.
Billnass, uliwahi kumpiga Nandy katika maisha na mahusiano? Ikatokea siku moja?
Sijawahi kumpiga binti yoyote. Yani kwenye mahusiano sijawahi hata kimaisha tu ya kawaida. Umeelewa? Sijawahi kumpiga Nandy. Mimi sio mtu wa kupigana, umeelewa? Sasa sina sababu, kwa sababu kama ni kupigana ningeanza kupigana na wanaume wenzangu, umeelewa? Kama siyafanyi hayo, sina haja ya kumpiga mwenzangu, kwa sababu ukisema unampiga mwanamke ni kama kumuonea, umeelewa? Mimi nikiona nimeshindwa ama kitu sikiwezi, kwa kumpiga huwezi kumbadilisha mwanamke. Of course tunatoka katika familia tofauti, tunatoka katika malezi tofauti. Mpaka mtu unakutana naye namna ambavyo yupo, kila mtu ana fikra na picha yake katika maisha. Ukiona kuna mlengo mnatofautiana, kuna sehemu ya kusema bwana mimi nimeshindwa, lakini nikisema nampiga unafanya nini, haiwezi kubadilisha jambo. Yeah.
Unawaambia nini wanaume ambao wana mkono?
Billnass anajibu huyo.
Yaani unawaambia
Yeah.
Billnass uko vizuri.
nini wanaume ambao wanapiga piga? Ujumbe wako unawaambia nini?
Kwanza kumpiga mwanamke ni ushamba, umeelewa? Kwa sababu mpaka unafikia extent ya kumpiga mwanamke, manake kuna level ya maelewano hamjafikia. Na maelewano yoyote yakiwa hajafikia, hamjakubaliana, hapo ujue kuna pande mbili.
Hamjakubaliana.
Lazima uwaze, huyu mwenzangu pia anaweza akawa anachokiwazia sahihi, mimi sahihi, mimi au mimi niko sahihi, sina haja ya kupiga kulazimisha tuwe katika mlengo mmoja. Lakini la pili, kupiga ni uonevu na pia haiko sawa hata kisheria. Umeelewa? Kwa hiyo mimi swala la kupiga sili support hata chembe. Yaani mimi hata kama ni mshikaji wangu akija na sura yake, bwana unajua jana nimempiga shemeji yako ni.
Nimempiga sana, hana adabu.
Yaani mimi hapo hapo namwambia mwanangu umefeli. Umefeli in a big time, tafuta namna ya kuresolve, tafuta namna ya kuomba msamaha.
Nandy, changamoto gani unaipata kuwa na Billnass katika mahusiano, ukizingatia wote nyinyi ni watu maarufu, mnapokwenda sehemu, wow, wow, jamani Nandy, jamani Billnass, yani hivyo yani?
Ah, mimi sichukuli kama ni changamoto.
Wewe changamoto hiyo.
Hapana, sichukuli kama ni changamoto.
Kuna mashabiki.
Nafurahia kwa sababu naona mpenzi wangu ana mashabiki. Haijalishi ni yeye, wanawake, haijalishi ni wanaume, sichukuli kama ni changamoto. Na changamoto ambayo ninayo kwake, kiukweli nitadanganya, hatuna changamoto. Kawaida. Yeah.
Mwenyewe kakataa.
Nandi niseme.
Sema hamna changamoto.
Simu mna share?
Simu
Yeah.
Of course tunatumia password.
Password moja.
Yeah.
We.
Insta, ana password ya Insta yangu na password ya Insta yake na password ya Snapchat na password ya Snapchat.
Na DM anaingia.
Kila kitu.
Of course kwa sababu kuwa na password haimaanishi kwamba huyu pia ni binadamu, umeelewa?
Na unaingia DM.
Haimaanishi kwamba kila ambacho kiko kwenye simu yake hakiko safe mimi nakiona.
Like, yeah.
Mimi ninapoamua kama kitu nakitilia shaka naweza nikatazama, lakini mimi naweza nikaona simu au yeye akaona simu yangu akaniambia simu yako inaita na ni mwanamke anapiga au hivi, umeelewa?
Yeah.
Iko hivyo. Anaweza akaona DM asiifungue kwa sababu obvious DM inavyoingia yeye anaona ina pop kwake na pop kwangu, umeelewa? Kwa hiyo ni kuweka tu ile awe na amani na kuweka vitu transparent zaidi, umeelewa? Na inatokana pia kwa sababu vitu vingi ambavyo mimi navifanya au yeye anavifanya tunafahamiana. Kwa hiyo nimempa uhuru huo na yeye amenipa uhuru huo wa kuwa kila kitu ambacho katika mienendo ambayo tunafanya kila siku kujua.
Yeah.
Yeah.
Husna, mimi na maswali mawili hapa.
Yeah.
Kuna wiki hii ambayo wiki iliyoisha tena hiyo Nandy nafikiri utanisaidia. Kulikuwa kuna video clip ilisambaa sana mitandaoni kwamba simu ya mwanaume ukiishika unaweza ukakuta figo zikaumia labda bandama na nini. Na wewe umesema kwamba bwana password hapa nyinyi mnashirikiana. Haijawahi kukutoa machozi simu ya Billnass hata siku moja? Au bandama kuhisi labda maini yanauma?
Unajua na vitu hivyo vina, unajua wanawake, unajua watu wakiwa kwenye mahusiano kuna wale watu wa kujaribu.
Maini yanauma jamani.
Yeah, okay.
Wapo.
Ushakutana nao eh?
Wanatokea, wanaweza kawa upande wangu na upande wake. Unakuta labda mwanamke tu anaweza tu, si unajua wanawake tena.
Yeah.
Bwana hivi nini anatuma picha na nini, naona na iko wazi tunaambiana huyu nani, huyu ni mtu fulani hivi na hivi na hivi, naweza nikajibu, anaweza akajibu.
No.
Kimimi kibinadamu utaona ukanionaje? Kwa amejua nini zaidi nini, umeona na kuwa nawaza vitu kama hivyo.
No.
Lakini sio ni kunifanya subandama zife hapana.
Na huwa inakwisha tu kawaida tu.
Bado hujafika hatua hiyo.
Kawaida kwa sababu yani si iko wazi.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Sawa, mmepitia vikwazo vingi. Hongereni sana. Mtu akiwaona anaona bado vijana wadogo sana.
Yeah, kabisa.
Hawa vijana wadogo wanashika hela, watu maarufu, watayaweza maisha ya ndoa hawa kuingia katika mahusiano? Inapotokea mna mikwaruzo, nani ambaye ndo anakuwa kimbilio lenu kwenda kumuona? Sio sasa, hata mlikopita katika hizi hatua mpaka leo mpo hapo. Huyo ndo mnamwaminia.
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata bahati kwanza ya kuyapitia mambo mengi nikiwa mdogo sana, lakini nilipata marafiki wazuri. Mimi na brother yangu anaitwa Mchafu Rajab, huyo ndo kwenye gumu lolote ambalo mimi nikiwaga napitia, hata bila kuhusisha familia yangu, huwa ni mtu wa kwanza. So na ikatokea yule na huyu ni marafiki sana. So misunderstanding zetu ama vitu vyetu vingi ni mtu ambao huwa tunamuhusisha moja kwa moja, na tumepata bahati ni mtu ambao anasaidia kwenye kutatua hayo matatizo kisaikolojia, kikawaida, kushiriki moja kwa moja, kuhakikisha yani hakuna gumu tunaliona. Jambo lolote mimi nikiona gumu kwangu nikizungumza naye, sijui yani inakuwa inarudi chini.
Yeah.
Tangia mwanzo, lakini sasa hivi mama mkwe.
Yeah. Mama mkwe.
Sasa hivi wanaongea sana na mama
Sasa mama mkwe ndio kila kitu.
Mama yake Billnass.
yangu, wametokea pia kuwa damu zao zinaendana sana.
Mko vizuri sana.
Of course, kwa sababu ndio wanaongea sana, umeelewa. Na mama yangu mimi hana mtoto wa kike, kwa hiyo so huwa anamchukulia kama binti wake na anampenda zaidi.
Okay. Yeah.
Mhm.
Hawa ni vijana wadogo.
Ndio.
Pesa wanapata.
Mm.
Wote maarufu.
Mm.
Simu zao hakuna password, watu wanashika.
Mm.
Nandy na mkwewe wanaelewana. Sasa watu kwenye ndoa wanakwamia wapi?
Mimi nashangaa.
Siku
Nashindwa kuelewa watu wazima
Na
labda wanasubiri siku na saa.
wanashindwa vipi?
Watu wanashindwa wapi? Watu wanakwamia wapi Jose Mara?
Mm. Wakubwa wenzetu.
Wewe unajionea huko wewe. Wewe unajionea huko wewe.
Yaani nini kinachoshindikana watu kuwa kama hivi yani?
Mm. Tatizo nini?
Yaani nini yani? Watu wanakwamia wapi?
Hau wakati.
Watu wanashindwa kupendana, tatizo nini? Mnafichiana mapassword.
Unajua kabisa mtu simu ikiita mpaka anatereza atakuwa nguo kutoka bafuni.
Masimu yamejaa maana nilio mapassword. Anaikimbilia simu.
Sasa hivi mtu anaweka password ya sura hii.
Na
Maana huku tayari tumesha password ya sura
jamani.
Of course hata hiyo ya sura pia unaweza kuweka ukaweka watu
hii.
Ya mtu wako
wawili,
Yao.
hata fingerprint.
ukachagua na mtu wako mwingine wa muhimu ukaiadi ya kwake.
Vipi Husna?
Hmm.
Mambo hayo.
Uhaya mambo ya Billnass na Nandy wao wana share password.
Mm.
Kila kitu.
Nilikuwa nataka kujua sana kwa Giabibo.
Anakwamia wapi?
Mimi atushei na simu yangu na uso wangu ndio ifunguke.
Yeah, okay. Na asante.
Mm.
Waje na
Kwa yake yake yako yako.
Ah, ndio.
So, mnakwamia wapi gia? Nini kinashindikana kuwa kama Billnass na Nandy hapa?
Yaani ndo sielewi inakuwaje mambo haya.
Au hawa bado watoto?
Yeah, okay.
Hata hawana toto tu hivyo hapa. Mapenzi tunakuaminiana.
Sasa mwenzangu mimi alishika juzi.
Mm.
Nimemkuta sana juu pale chumba.
Bwana, kabla Husna hujaondoa, la mwisho kabisa. Ili nataka ujibu na ujibu.
Sawa.
Kumekuwa na kushindanishwa sana Nandy na watoto wa kike ambao mimi kwa namna moja naweza kusema wanaimba taarabu. Muziki wake na wao wanaimba taarabu ni vitu vile tofauti. Unajisikiaje kuwa mpenzi wako au Nandy mwenyewe anajisikiaje kushindanishwa na watoto wa kike ambao hawapo katika level moja ya muziki? Unalichukuliaje hilo?
Kwangu mimi namna ambavyo naifahamu game ya mziki, hivyo ni vitu ambavyo ni lazima utake usitake kwenye mziki huwa vinatokea, kwa sababu mimi kipindi naanza nililinganishwa sana na Godzilla, na haikuwa katika maamuzi yangu wala haikuwa timu yangu wala haikuwa timu yake.
Ni kweli. Mm. Mm.
Sometimes industry, radio, media houses, blogs na nini zinaweza zikaanzisha, lakini saa nyingine pia ni mindset ya mashabiki, na hiyo iko duniani kote.
Iko kwenye tasnia zote za muziki. Kwa hiyo mimi mara zote huwa na motivate, namwambia hii ni biashara. It either ufanye vizuri zaidi ama ushuke. So unapopata competition, elevate, endelea kupanda, kwa sababu huwezi kusema kwamba nisipate competition au ukae useme kwamba mimi sitaki kushindanishwa, labda uachane na hii biashara. Lakini kama unataka kuendelea kufanya, leo utashindanishwa na A, kesho utashindanishwa na B. The more unakuwa, watu wanatamani kukuona unakuwa zaidi.
Yeah.
Na ili kuonekana unakuwa zaidi, lazima upate kikwazo au mlinganisho na nini ili ku set the bar. Kwa hiyo ili huyu awe msanii bora zaidi kwa miaka kadhaa ijayo, kama ambavyo tunaona kina LJD na wengine ambao wamefikia kwenye level kubwa ya kimuziki, hususan kwenye tasnia ya wasanii wa kike, inatokana kwamba walifanikiwa katika kila changamoto wanayokutana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo mimi siichukulii kama ni kitu kibaya sana ama ni kitu, kwa sababu it's a game, it's a business. Kuna fraud, kuna kila namna, kuna faulo, kuna yani haiwezi kuwa too smooth. Yeah.
Na Nandy mwenyewe unasema?
Mimi naona amemaliza kila kitu kiukweli. It's okay.
Kwa sababu na underground poa. Upcoming poa, tu underground poa.
Wewe mwenyewe. Mimi kiukweli it's okay. It's okay kwa sababu ni biashara, umeelewa? Tufanye biashara, tufanye mziki mzuri. That's it. Mbona unauliza mengi uongelee kwamba mimi niko namba 1 trend inafika wiki sasa hivi?
Ndio nataka nije hilo.
Eh?
Imekuwaje? Umetumia kitu gani kuwa namba moja full time? Kwa sababu tumezoea tu namba moja ni siku moja, siku ya pili umetoka. Wewe uko tunaenda siku ya 4, siku ya 3 leo bado unaendelea kupambana na trending pale.
Nishukuru mashabiki kiukweli. Unajua vitu vinatokeaga, trending haipangwi, trending huwezi kuiweka, unaelewa? Trending inatokea kutokana na, inaanzia kwenye YouTube, inaanzia mtaani pia. So tunashukuru pia mashabiki wetu mtaani, nyimbo imepokelewa, kwenye chat imeingia na tuko trending.
Yeah. It's a great feedback.
Great feedback. So tunashukuru sana. Watu tuwekae kae wiki mbili. Eh?
Inaweza kaenda wiki mbili.
Hatuwezi kujua.
Nani Nandy, hii imezidi Bugana sio?
Support, yeah.
Yeah.
Kwenye mapokeo eh?
Kabisa.
Yeah, na ni kitu kizuri kwa sababu ile ilikuwa ya kwanza, so kama tungefanya kitu kika flop au karudi chini ingekuwa mbaya, lakini kama inakuwa hivyo inakuwa ni nzuri.
Kabisa. Ingekuwa mbaya.
So kingine mimi niseme shukrani kwa Clouds FM kwa mkitusupport sana.
Sana.
Pia shukrani leo tena mimi si